Ushirikiano huo utazidi kuzifanya taasisi hizo kusaidiana katika kuyatatua matatizo yanayokabili pande mbili hizo. Mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba ameelezea lengo hilo baada ya kukutana na mkurugenzi mpya wa ZBC Ramadhan Bukini, ambapo Dr. Rioba amesema mpango mwingine ni umuhimu wa kupeana vifaa pamoja na kuandaa mafunzo ya mara kwa mara kwa wafanyakazi wa mashirika hayo.
Waandishi au waandaaji wa vipindi wanaoweza kuzama baharini kule wakapiga picha utawapata Zanzibar. Na ukitaka waandishi wanaojua maeneo ya vivutio mbalimbali vya utalii utawapata Zanzibar. Yaani hutaenda kumtoa mtu bara huko umwambie aende Nungwi, sijui aende wapi, akaandae vipindi kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo katika eneo hilo tulishaanza ushirikiano na tunataraji kwamba tutadumisha ushirikiano huo.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Ramadhan Bukini amesema kufuatia kikao hicho atahakikisha anaimarisha maudhui na vipindi vya ZBC na TBC.
Sisi goal yetu ya mwisho ni kuhakikisha tunabadilisha namna ambavyo maudhui yanakuwa shared kwa audience, kwa watu ambao wanatutazama, uandaaji wa vipindi, namna ambavyo tunashirikiana na wengine kupata maudhui ambayo ni premium, sio haya ambayo tunazoea kila siku. Nafikiri baada ya matokeo ya mazungumzo yetu ya leo makubwa yatakuwa ni hayo, na kuboresha vile vile mahusiano yetu kati ya Tanzania bara na visiwani.
Shirika la utangazaji Tanzania TBC na ZBC yamekuwa na ushirikiano katika matukio ya kitaifa, hasa yale ya urushaji wa matangazo wa moja kwa moja. Ni Juma Mbaruk, ZBC.